Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wamwera. Wamwera ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Lindi, hasa kwenye wilaya ya Nachingwea, Lindi vijijini na Ruangwa. Wamwera huwasiliana kwa lugha yao ya Kimwera. Wao wanasema Shimwera, lugha ambayo ina muundo unaoeleweka upande wa sarufi na matamshi yake, tena kwa urahisi sana. Wanajitahidi kudumisha mila na desturi zao. Ni kabila kubwa zaidi katika mkoa wa Lindi linalopatikana hasa katika wilaya za Nachingwea, Ruangwa, Lindi vijijini, Lindi mjini kwa asilimia ndogo na Liwale kidogo. Asili yao ni kaskazini magharibi mwa nchi ya Msumbiji na inaaminika kuwa waliingia nchini Tanzania ama Tanganyika kati ya karne ya 12 na 16, wakimkimbia kiongozi wao aliyekuwa katili sana ambaye ni Sultani Sadala. Wamwera, Wanyasa, Wamakua na Wayao walikuwa na utamaduni wa kuwa na kiongozi mmoja tu, na kuna kabila katika wilaya ya Kilwa ambalo ni kabila kuu linaloitwa Wamatumbi. Hawa waliitwa hivyo na Wamwera kwa lugha yao ya Kimwera, wakiwa na maana kwamba ni watu wa milimani. Uwanja wa soka wa Lindi mjini ambao unaitwa Ilulu Stadium umeitwa hivyo kwa ajili ya kuenzi milima ya Ilulu iliyopo Nachingwea, ambapo Wamwera waliitumia vizuri sana katika vita ya Majimaji kwa ajili ya kuwaporomoshea mawe na mishale wa koloni wa Kijerumani. Walikimbilia milimani baada ya kuteketeza mali na mashamba ya wazungu, ikiwamo kituo cha Misheni Ndanda mnamo mwaka 1906. Na jina Lindi kwa Kimwera lina maana ya shimo la choo. Kama ukienda ukitokea Dar es Salaam, Mtwara au Masasi utaweza kuona milima hiyo. Shughuli za Wamwera. Jamii hii ya Wamwera hujihusisha na kilimo cha mahindi, korosho, mihogo, mpunga, uwele, ufuta na karanga. Jamii hii pia ni wafugaji wa mbuzi, ng'ombe na kuku. Uvuvi pia ni moja ya shughuli za kabila hili la Wamwera. Tofauti na jamii nyingi za Kitanzania, Wamwera hufuata mifumo jike ambayo wanawake ndio wamiliki wakuu wa familia na mtoto hupewa jina kutoka upande wa mama. Nyumba za Wamwera ni za mstatili na katika muundo wa banda. Nyumba hujengwa kwa kutumia miti na fito za miombo na hukandikwa kwa udongo wa mfinyanzi, na paa lake huezekwa kwa nyasi. Nyumba huwa na ukubwa wa vyumba ukilinganisha na ukubwa wa familia. Kuna vyumba kwa ajili ya wavulana na vyumba kwa ajili ya wasichana, lakini pia mara nyingi kuna sebule ambayo hutumika kwa kupokelea wageni na familia kupumzikia. Wamwera pia hutukuza na kuheshimu mlima Ilulu kwa sababu ni mahali palipotumiwa na kabila hili la Wamwera kupambana na vita dhidi ya uvamizi wa kabila la Wangoni kutokea Songea. Na vita hiyo ilisababishwa na kugombea ardhi kwa ajili ya kilimo, makazi, ufugaji na kiutawala. Hivyo Wamwera katika kupambana na Wangoni walitumia mlima Ilulu, wakikaa juu ya mlima na kuwaporomoshea mawe askari wa Kingoni waliokuwa wakiwafuatilia Wamwera. Na katika tukio hilo askari wa Kingoni walikufa wengi sana kwa sababu mawe yalikuwa na kasi, hivyo wakashindwa kuyakwepa na huo ukawa mwisho wa vita. Mila na desturi. Kila mwaka baada ya watoto wa shule kupata likizo mwezi wa 6 katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, wanakuwa na mila na desturi ya jando kwa watoto wa kiume na unyago kwa watoto wa kike. Ingawa kwa miaka ya hivi karibuni utaratibu wa kufanya hivyo kila mwaka umevurugika, na hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoambatana na ukame unaosababisha njaa. Katika mila na desturi hizo kwa kabila la Wamwera, watoto hupelekwa jandoni ambapo hupewa elimu ya namna ya kukabiliana na mazingira yao pindi wanaporejea kutoka kwenye mafundisho hayo. Chakula cha asili. Wananchi wa manispaa ya Lindi wana utamaduni wa kula vyakula vya asili ya pwani. Vyakula hivyo ni kama vile pweza, aina mbalimbali za samaki, mboga za asili kama vile kisamvu, lakini pia ugali wa muhogo na ming'oko. Ngoma za asili. Ngoma ya tambiko ambayo hutumiwa na kabila la Wamwera ambao ni wenyeji wa mkoa wa Lindi inaitwa Ntonya, na ngoma hii hutumiwa wakati wa maombi maalum kwa Mwenyezi Mungu. Mfano kama mvua hainyeshi, hivyo jamii ya Wamwera hukusanyika pamoja na kuvaa nguo za kaniki, yaani nyeusi, nyeupe na nyekundu, na usinga pamoja na ngoma jembe kwa ajili ya kumwomba Mungu. Na hii ni historia ya kabila la Wamwera wanaopatikana katika mkoa wa Lindi. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.